Huu ni mwendelezo wa ile kesi ya yule binti ambaye kwa siku za nyuma tulikuwa kuna video ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni au video ambazo zilikuwa zimevuja dhidi ya vijana walioweza kumbaka yule binti wa Yombo Dovya. Sasa unaambiwa mahakama ya hakimu mkazi imewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa wanne wanaokabiliwa na kesi ya ubakaji wa kikundi, yani gang rape, na ulawiti dhidi ya binti wa Yombo. Licha ya kukana mashtaka hayo Agosti 19, 2024, washtakiwa hao mwanajeshi wa TPDF Clinton Damas almaarufu kama Nyundo, askari magereza Play God Mushi, Nixon Jackson na Amin Lema watawasilisha utetezi wao Septemba 25 na 26, 2024 baada ya upande wa mashtaka wa kuwasilisha vielelezo 12 na mashahidi 18. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa utetezi Godfrey Wasonga amesema washtakiwa wako tayari kutoa ushahidi wao kwa kiapo na watawasilisha mashahidi 10 pamoja na vielezo 6. Kuhusu video iliyosambaa mitandaoni, Wasonga alisema ushahidi wa video uliwasilishwa mahakamani unatofautiana na madai ya mitandao ya kijamii, akibainisha kuwa DVD iliyochezwa mahakamani haikuonesha wazi sura za wahusika wala kitendo chochote kilichokuwa kikifanyika. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliyobahatika kuwa nayo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na ile kesi ya binti wa Yombo. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.